A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi 'alama bil kalam. 'Allama al-insanu ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-fathu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa. An-nasiri al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher na kuleteni darasa leo nikiwa niko Dar es Salaam biidhnillahi ta'ala alkarim, katika harakati za hapa na pale inshallah. Naam, ndugu zangu, ninachotaka kuzungumzia leo na kutoa fawaida katika mada hii ya leo, jinsi ya kuweza kuwatumia viumbe waliokuwa katika nyota 12 ndani ya kawakibu 7. Tufahamu ndugu zangu, kuna elimu ambazo zikitumika vizuri una uwezo wa kusafiri na viumbe, una uwezo wa kufanya kazi na viumbe ikiwa majini. Leo kuna watu wengi wanakwenda kutafuta, wanakabidhiwa vitu kwa lengo la kusafiri na majini. Yani nizungumze nisifiche fiche. Yani kuna watu wanakwenda kutoa pesa, wananunua majini, wanapewa, wanawekewa kwenye chupa, wanawekewa kwenye, wanatengenezewa hazima, nenda nazo hizi bwana, jini huyu atakusaidia kupata kadha wa kadha. Jamani, jini si kiumbe dhaifu kama mnavyofikiria. Jini ameanza kuumbwa kabla ya wanadamu, na majini ni walimu wakubwa sana katika dunia na wana elimu kubwa sana, na jini vile vile ikapewa akili. Sasa tusimchukulie jini au ukaambiwa jini ni kama vile unavyochukulia kimdoli au kitu fulani kwamba nitakipata tu katika njia kirahisi rahisi, nikakiweke ndani ya siku kadha ili niweze kupata jambo fulani. Kuna watu wanataka pesa za kijini. Yaani wanataka pesa wapewe na maruhani, wapewe na majini wao, lakini hatima yake wanahangaika kwa watabibu wa aina mbalimbali. Kisha akishafika kule mtu anatoa hela yake, mtu anatoa milioni 2, milioni 3, anapewa chupa, anarudi nayo nyumbani. Hakuna anachofanikisha, hakuna anachokipata. Hatima yake yule mtabibu anakuja kumwambia, bwana, ulikosea masharti. Jamani, tuamke. Majini wapo na una uwezo wa kusafiri na majini, lakini kwa kutumia elimu. Majini wapo, lakini kwa kutumia elimu unaweza kusafiri na majini, unaweza ukasafiri nao majini kwa mkataba maalum. Sasa usimchukulie jini. Kwa wale ambao wanakwenda kwa watabibu kwenda kufata majini ili apate utajiri. Wewe unataka utajiri, je, huyo jini umemfanyia kitu gani? Unataka utajiri, upate utajiri kupitia maruhani wako. We au maruhani umewanufaisha kitu gani ili waweze kukupa utajiri? Utajiri upo kweli wa aina tatu. Kuna utajiri wa Allah. Allah anaweza kukuruzuku ukapata mali kwa rehema zake na karama zake na kubuli zake. Allah akakuruzuku wewe ukawa mwenye mali. Lakini upo utajiri minal jini, upo utajiri wa kijini. Majini kuwatumia vizuri, majini wakakutunuku katika kusafiri nao, kufanya nao kazi katika kawakibu zao, kufanya nao kazi katika dunia hii, kwa kuishi nao vizuri, wakakutunuku maruhani wako, Wanakutunuku vipi? Zile biashara unazozifanya, yale mambo unayoyatenda yakawa mashallah, unayakuta yanakaa vizuri. Maana yake maruhani wanakusimamia. Umefungua kampuni za kuuza magari, ukakuta maruhani wanakusimamia, biashara zinakwenda vizuri. Umefungua biashara za madwea huko, biashara zinakwenda vizuri. Spare, biashara zinakwenda vizuri. Zinakwenda vipi? Kwa sababu unasafiri vizuri na maruhani, unasafiri vizuri na majini ambao uliokuwa nao katika kawakibu hizi. Kuna elimu zake. Leo kuna watu wanalia, mimi nishafuatwa ofisini kwangu kwa Sharifu Teacher, watu washakuja, maskini ya Mungu. Mtu ashakunieleza mimi nishakwenda sehemu fulani, siwezi kumtaja mtu jina, lakini nishakwenda kwa shekhe fulani, nikapata kitu fulani, chupa sijui, nikapewa kitu fulani, nimetoa hela yangu milioni 1. Nikaambiwa chukua hiki nenda kakaa nacho ndani ya siku kadhaa. Nimekaa nacho vizuri, lakini mwisho wa picha nakuja kuambiwa masharti nimekosea, pesa yangu imekwenda na hakuna chochote nilichofaidi, nilichokipata. Jini tusikichukulie, jini tusiwachukulie majini ni kiumbe, tusichukulie jini kama ni kitu tu unaweza ukakichukua ukacheza nacho unavyoweza wewe. Jamani, jini ni kiumbe na alianza kuumbwa kabla ya mwanadamu. Alianza kukaa hapa, na vurugu yote unayoiona hapa duniani unatendeka na tendekwa na majini. Wachawi wanaroga kwa sababu ya majini, waganga wanatibu kwa sababu ya majini, baadhi ya mashehe wanatibabia kwa sababu ya maruhani wao, ufalme wao wa kijini umekaa vizuri barabara, wanawatendea watu kazi zinakuwa kuburi. Mtu anatia fatha, fatha yake inakuwa kuburi kwa sababu majini wameweza kusimama vizuri. Lakini pia kuna mali za mashetani, kuna mali za kijini za kishetani, kufata katika zile njia za kishetani, kutoa kafara ya ndugu, kutoa kafara ya fulani fulani, mtu anatoa kafara ya watu. Watu wanatoa kafara ndugu zao. Hizo ni tofautisha na yale majini ambao maruhania waliokuwa waheri, ambao wao mwenyewe wanamjua Mungu vizuri. Wanaweza kukutunuku kutokamana na elimu zako, wanaweza kukutunuku kutokamana na hekima. Sasa ndugu zangu, nataka nikumbushe kwenu nyinyi, majini wapo na wanatoa riziki kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoa riziki kivipi? Maana anayepanga riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jini yeye ni sababu ya kukuletea wewe mali akakuongezea, kwa sababu wao nao wana riziki zao ambazo walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamehifadhi mali, wana mali na wao kama tulivyokuwa sisi wanadamu. Kuna majini maskini, kuna majini kazi yao uchawi, kuna majini wana roho mbaya tu. Ndio hao ambao wanakwenda wanakaa katika vichwa vya watu, wanawasababishia matatizo. Kwa hiyo nikukumbusheni ndugu zangu, jini si kiumbe kama unamchukulia wewe poa poa. Utachukulia poa poa tu, kuna kafara zake. Kwanza lazima tuangalie nasaba wewe na jini unayemtaka. Tuangalie nasaba ya wewe na kiumbe yule unayemtaka. Wale walioniambia wanahitaji kupata riski ziingizike katika biashara zao. Hilo swala linawezekana kwa kutumia maruhani, linawezekana, lakini lazima tujue kawakibu zako zimekaa vipi. Unataka jini, unataka maruhani usafiri nao, majini usafiri nao katika kufanya kazi za kukuingizia pesa, kukuvutia riski katika kampuni yako, katika biashara zako. Hilo swala linawezekana. Elimu zipo bwana. Linawezekana, lakini linawezekana sitokupa jini nikakwambia eti nakupa jini. Mimi hiyo elimu hiyo sina ya kukupa wewe jini kukuwekea katika chupa. Sina uwezo wa kumshika jini nikamweka kwenye chupa, uwezo huo sina. Uongo huo mie sina. Taib. Hiyo elimu ya kumchukua jini kumweka katika chupa, hapana, mimi sina. Na Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hilo, sina. Lakini nataka kukwambieni ndugu zangu, viumbe wapo.
Viumbe wanapatikana katika kawakibu. Viumbe wanapatikana katika, kwanza wewe unayetaka maruhani wakuletee riziki, lazima uangaliwe kawakibu yako ya maruhania imekaa vipi. Lakini kama unataka zile riski za mashaitani, yani kupitia katika njia nyingine tofauti na hawa maruhania, nenda, wapo watu ambao wanajilipua huko kwa kutumia mahindi, kwa kutumia kadha wa kadha wa kadha, utaishi ndani ya siku miaka miwili, miaka mitatu, una mali lakini unakaa ndani ya miaka mitatu, mali zako unanufaika nazo vipi? Unanufaika nazo vipi hizo mali? Unapata mali unakaa miaka miwili, unapata mali unakaa miaka mitatu. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanahitaji maruhani wawafungulie mambo yao, hilo swala linawezekana kwa idhini ya Mungu, lakini lazima tuangalie kawakibu zako zimekaa vipi. Kawakibu, tunapozungumza kawakibu tunazungumza nyota zako. Wewe unataka jini wa mali, jini gani? Wewe una nyota gani? Sawa, una nyota gani? Ufalme wako wa kinyota wamesimama mahadimu gani? Yaani nikizungumzia mahadimu, ufalme wako wa nyota wamesimama maruhani gani katika nyota yako? Ili sasa uweze kuiendea, ili sasa uweze kuyaendea kuvuta riski katika biashara zako, kuvuta riski katika makampuni yako, lazima tuangalie nyota zako zimekaa vipi, zina maruhani gani. Ili sasa tukikwambia tutafutie chumba, tutafutie chumba cha peke yako, tufanye dua, lakini tukae ndani ya siku 40. Maswala hayo yapo, lakini kwa wale wenye kujishughulisha. Mtu unataka ndio maana mnadanganywa, unataka jini, unakwenda unataka jini, unataka ruhani, akuletee pesa, huna kazi yoyote, umekaa tu. Lazima upatikane chanzo. Chanzo ni kipi? Unafanya biashara, biashara zako haziendi, unataka sasa ufalme wako wa maruhani, majini. Ndugu zangu, kila mwanadamu ana ruhani wake. Huo ruhani uliokuwa nayo kuna ufalme. Kila mwanadamu ana ufalme wa maruhania. Sasa ili uweze kuwapata ufalme wa maruhani, hatuwezi kukutengenezea jini tukakuwekea katika chupa. Jamani, mliotafuta katika inbox kuhitaji hayo, ilo swala linakuwa haliwezekani. Ila isipokuwa inawezekana kuwa lazima tuangalie kawakibu zako ziko vipi, una maruhani gani, unaweza kusafiri na maruhani gani, na utenge chumba ambacho hicho chumba watu watafanya dua kupitia kawakibu zako na kuwaita wale maruhania waweze kukusapoti katika biashara zako, basi inshallah utatoka na hizo na utajiri huo hauna masharti, utakaa sijui miaka miwili miaka mitatu. Masharti hayo ya kukaa miaka miwili miaka mitatu hakuna, ila isipokuwa labda masharti yake tutakupa masharti bwana, uwe msafi, uwe pesa zako tumia, lakini usiwe hivi usiwe hivi kutokana na ufalme wako. Haya sasa siri tena siwezi kayataja hapa, ila maruhani wapo wanaishi katika kawakibu zetu. Kawakibu ni nyota zetu. Mimi Sharifu na ufalme wangu wa kimaruhani. Sasa ili mimi niweze kutengeneza, jamani, mimi nataka niingie katika YouTube nijulikane mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Mimi si mchoyo, nakwambia ni kweli. Nifanyeje wanitambue watu kutoka mashariki na magharibi? Enyi ufalme wangu wa maruhani, ninaingia katika kawakibu yangu na waita maruhani wangu katika siku fulani, kwa idadi ya siku fulani, katika chumba fulani na kafara fulani. Basi unakuta ukijitoa katika YouTube, basi unajikuta unakwenda duniani, unaenda unafika, watu wanakusikiliza, watu wanakupenda. Sijakurogeni jamani, natoa ukweli kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli, ukweli, napenda sana kusema ukweli. So unapewa jini, huyu jini yupo katika chupa, nenda akamweke uvunguni siku 7, atakuletea pesa. Hapo ushatoa milioni. Kuna mama mmoja alikuja aliniambia nimetoa pesa takriban milioni 2, nikaambiwa natafutiwa pete. Pete hiyo ina majini, itaniletea riski. Jini akai katika pete hii, hawezi kukaa katika pete mabwana mkeni. Jini akai katika pete, ila isipokuwa hizi pete, kile kikito kile kilichokopo pale kinamwakilisha kiumbe fulani, sio kwamba yule jini ndo atakaa katika pete, ila isipokuwa ile pete inamwakilisha kiumbe kadhaa, na ile pete ilifanyiwa jambo kadhaa katika saa kadhaa, katika kawakibu kadhaa, katika siku kadhaa na kafara kadhaa. Lakini hatima yake mama huyu baada ya kutoa pesa zake akaambiwa akae muda wa siku 7. Maskini ya Mungu, anapiga simu siku ya 7, mwalimu hapatikani. Akaja kupatikana mwalimu, mimi niko bize, kila kipigwa simu yuko bize, yuko bize, yuko bize, ndio hela imeshaondoka tena. Kwa hiyo ndugu zangu, maruhani wapo. Maruhani wako wapi? Maruhani wapo katika mili yenu, wapo katika mili yenu. Maruhania wenu hao ndio wanaweza kukupeni mali kwa idhini ya Mungu, kama mnataka kuwatumia watakupeni mali. Sasa kama kuna watu wanahitaji kulihitaji hilo jambo la kufanya kazi na viumbe wao, basi inshallah Sharifu Teacher nawakaribisha sana, nawakaribisha sana biidhnillahi taala karim. Karibuni kwa wale ambao wanataka kusafiri na viumbe wao vizuri, wafanye kazi nao, mambo yao yaende, inawezekana. Karibuni sana. Lakini si kupeana majini, chukue ujini kwenye chupa nenda naye. Hilo swala mimi sina. Wewe ndugu yangu ule unaniambia hivyo, hilo swala mimi sina. Nikupe fimbo fulani ina jini, itakaa na jini, hilo swala hilo mimi sina kusema kweli. Lakini nina uwezo wa kukaa kwa kutumia kaukibu, falaki yako, nyota yako, nikatambua ruhani wako nani, ufalme wako nani, unataka nini, ufanye nini ili mambo yakae sawa, ukapata mali za maruhani wako. Hilo swala lipo. Karibuni sana. Sharifu Teacher, msisahau kwamba tuna kitabu cha Shikeri kimetoka. Karibuni sana kitabu cha Shikeri chenye kukujuza Shikeri hii ukiandika na ukivunja kwa saa fulani utapata nini. Utafarakanisha, utapatanisha, utavuta. Shilingi 30,000 kitabu. 30,000 tu. Karibuni sana. Tunauza na sisi tupate riziki. Ndio fani yetu. Fani yetu. Kama unahitaji vitabu basi inshallah tutafutane kwa namba ya simu 0742 23 45 54. Na kama pia unahitaji kwa kuwatumia maruhani wako kupata mali kazini, upendwe, ushimike, mali zisiporomoke za maruhani wako, basi pia inshallah tutafutane. Lakini kupeana majini katika chupa, hilo swala sina. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusameane sana, kuna watu kama nitakuwa nimewachukiza katika nafsi. Tusameane sana.